As I told you, nilisikia fununu na tukaenda kumtafuta. Niliambiwa na mama mwingine. Sasa kwenda kumtafuta ndio alinielezea venye alipatana, venye alizaa huyu kijana. Huyu kijana Dan. Alizaa na mtu Mfrance na akamwacha.
France. So kuna zile pesa zenye sistangu ametumia kumtibu huyu mama. Na tena kuna jambo lingine pia hata nyinyi muangalie. Hata huyu kijana anastahili aelewe. Imagine kama tungejua huyu ni mamake, kisha tumwachilie afe. Akujange kusikia tulijua mamake, kisha tukamwachilia afe na kuna pesa zenye alikuwa anatuma.
Ingekuwa kesi nyingine.
Angetuchukulia aje?
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Hey bana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, inajulikana kama Brighton Thee PL guys. Thank you, thank you once again kwa ile support unazidi kutupea pale YouTube. Unajua ladies and gentlemen, isingekuwa ni yeye pale bana, hatungekuwa tumefika mahali ambapo tumefika. That is tunasema jamani, msubscribe tufike 200,000 subscribers, alafu mambo yanakuwa ni fresh tena zaidi. So guys, mliona last time nilikuwa maeneo ya JKIA, nilikuwa nimeenda kuchukua jamaa fulani pale kwa jina la Dan. Naona kuna wanawake fulani wale wawili ambaye nasikia mmoja ni anti yake na mwingine ni mamake. Mwanzo nasikia jamaa mwenyewe alikuwa adopted. Oh my. Tukafike hapa tupige gumzo tujue vile ambavyo tutasaidia one and only Mr. Dan. Director, si kama mambo yako vulai kabisa. Karibuni.
Asante.
Mko salama?
Poa sana.
Thank you for keeping time.
Thank you.
Poleni sana kwa safari.
Asante.
Asante
Naona leo mvua imenyesha zaidi ya kunyesha jamani.
Sana sana.
sana sana.
Ni vizuri, niliwapigia simu juzi hamkupokea. Nikasikia mlikuwa busy sana.
Tulikuwa busy.
Last time kulikuwa na mambo mengi hatukuweza kuzungumza kwa njia iliyo bora. Mimi naitwa Brighton, rafikie Dan.
Okay.
Labda mjitambulishe tuwajue.
My son. I'm Agnes. Kanini.
Agnes Kanini.
Yeah.
Wewe nani kwa Dan?
Mimi tuseme ni kama auntie yake. Juu aunt nilimchukua akiwa mkubwa Children's Home pale Utawala. So after kumchukua huko Children's Home, okay, my friend told me Dan alikuwa anafanya hiyo Children's Home. Ni kijana mzuri, akaniambia mi niko na wasichana watatu na sina kijana. So nikasema since sitaki kuzaa tena, naweza adopt huyu Dan. So nikachukua Dan, nikaenda nikafanyiwa process za transfer ya adoption, nikachukua Dan, nikamlea.
Adoption.
Nikamlea akamaliza form 4. Though I was, yeah, I wasn't old. Sikuwa mzee, but I needed a boy. So nikamlea, akamaliza form 4. Nikamtafutia scholarship. Nikapata scholarship. Dan akaenda France, akasoma, akamaliza. Akapata kazi. So after kupata kazi, akaanza kunitumia pesa. So pesa alinitumia ni invest, but in the process mama mwingine akaniambia kuna fununu mama yake amepatikana.
Okay.
Nikamwambia anionyeshe huyo mama yake. So ndio tukaanza safari kutafuta mamake. Tukapata mamake. Mamake kumpata, she was so sick. Alikuwa na kidney problem. Tukaanza dialysis. So nikamtibisha, tukaenda hosi zote, Kenyatta, kila mahali. Kafanyiwa dialysis. Pesa yote Dani alikuwa ananitumia, yote ikaingia hapo.
Okay. Mambo mazito hayo. Huyu ni nani kwako?
She's my sister.
Mambo vipi?
Poa sana.
Unaitwaje?
Mi naitwa Christine. Yeah.
Niambie Christine, unajuaje Dan?
Okay, Dan nilimjua akiwa mtoto mdogo. Sistangu alimchukua kutoka Children's Home.
Na wakati alimchukua, huyo mtoto alikuwa na shida sana kwa sababu alikuwa ametupwa na akachukuliwa children's home. Sistangu akaitiwa na akamkubali na akamchukua. So amemlea kama mtoto wake. So namjua Dan kama mtoto wa sistangu.
Okay, last time tukiwa pale maeneo ya airport niliona Dan amekasirika kabisa. Sababu alikuwa anauliza mambo ambayo alikuwa ama pesa ambazo alikuwa anatuma pale nyumbani akiwa France, anataka kuona kazi. Mimi niliona ni kama kulikuwa na fununu kwamba pesa zake zimepotea ama hakukuwa na investment ambao labda ulikuwa umefanya. Ungependa kuongelea nini kuhusu the same thing?
Since then Dan alikasirika na akaenda. In fact, sijamuona tena, nampigia simu hachukui. Anasema he want to take me to the court, but nitatry kumuongelesha. Though hatujaongea, but I'm hoping for the best.
Mambo ya pesa ndio inamsumbua. Hebu nieleze ni roughly pesa ngapi ambazo alikuwa amekutumia kwa sababu ya kufanya maendeleo pale nyumbani labda?
Okay, siwezi kumbuka venye alikuwa anatuma pesa, but alikuwa anatuma pesa almost every month. Like 100,000, 150,000, nimnunulie land huku Nairobi. But si unajua venye huku kuko, land ni more expensive. Na hiyo pesa venye nilikuwa naipata, si unajua gharama ni mingi sana. So huwezi weka pesa, uweke pesa, pesa lazima utatumia.
Okay. So haujaniambia kiwango labda cha hela ambayo alikuwa amekutumia.
Tuseme zilifika 2 million.
2 million.
Yes. Yes.
2 million labda inaweza fanya investment gani jamani ya sababu nasikia jamaa analia anasema ni hela mingi kabisa.
Okay. Ingine nilikuwa naenda kwa waombaji.
Waombaji. Wale watu wanaomba ama?
Kuchunga boma.
Oh. Like unaenda mtu anakuombea, unamlipa kiasi fulani cha pesa.
Ingine imekuliwa huko. Yes. Yes.
Nice. So ni pesa ngapi ulikuwa umetumia kwa watu ambao walikuwa na kufanyia maombi nyumbani?
Roughly 1 million.
1 million.
Yes.
So hiyo imefika 3 million.
Tuseme hapo.
Na swali langu ni kwamba mbona uliamua kuja na anti yake pale airport kuja kumlaki?
So unajua my sister was so excited.
Sababu nasikia Dani mwenyewe alisema ajui mtu kama anaitwaje huyu Christine, hajai muona. That is why ulikuwa nasikia anamuita "you woman, I don't know you."
Unajua Christine amekaa, ni mkubwa wangu na amelelewa Mombasa.
Kwani hawakuwahi juana?
So hajamuona hizo masiku nilikuwa nakaa na yeye. So Christine amekuja huku juzi. That's why amjui.
So meaning toka Dani akuwe mdogo, toka tuseme nursery mpaka form 4 hawakuwahi patana na huyu.
Okay, ni mimi nilikuwa naenda Mombasa. So hawajaionana.
Okay. Mbona naona kuna mchezo katikati hapo?
Hakuna mchezo.
Christine, mbona naona kuna mchezo?
Yes. Hakuna mchezo wowote wenye uko pale. Kile chenye ninajua, Dan ni mtoto wa sistangu and that's all.
Na kwa nini unamtrust sana?
Unajua nasema hivyo kulingana na yale mambo ambayo mnazungumza sasa hivi. Nikiangalia kwa undani kidogo naona kuna mchezo.
Hakuna mchezo wowote.
Unajua huyo kijana ni watu wanamwekea maneno mingi sana.
Watu kama nani?
Haeleweki. Since aende huko, haeleweki.
Tena
Kuna sistangu mwingine anamuingilia sana. That's why hata mi nimekasirika.
Okay, story ya mamake mzazi ambaye labda amepatikana imetokea wapi? Na mlimpataje? Sababu nilisikia last time ukisema kwamba kuna hela ambazo umetumia kutibu mamake.
As I told you, nilisikia fununu na tukaenda kumtafuta. Niliambiwa na mama mwingine. Sasa kwenda kumtafuta ndio alinielezea venye alipatana, venye alizaa huyu kijana. Huyu kijana Dan. Alizaa na mtu Mfrance na akamwacha.
France.
So Mama Dan alizaa Dan na Mtu wa uhalisia kutoka maeneo ya France.
Yes.
Na Dan akapata scholarship akaenda France.
Yes.
Lakini wakati
Is it a coincidence, ladies and gentlemen, ama kuna mchezo fulani hapo? Mbona sielewi kabisa.
hakuna mchezo wowote kwa sababu wakati ule huyu mama amepata mimba ya huyu mtoto na yule jamaa naye ametoroka ameenda.
Mm. Mm. Mhm.
Huyu mama alikuwa na shida, kitu ya kwanza.
Mhm.
So alipopata ule mtoto ilibidi yani aende amuache kule kwa children's home, ndio yeye mwenyewe akaweze kujisaidia.
Mm. Mhm.
Pia yeye hakuwa anajua ya kwamba kuna shida ya kidney wakati ule anaacha ule mtoto, kwa sababu kama angejua maybe angetupa ule mtoto, kwa sababu maybe ndiye angekuja kumsaidia baadaye.
Mhm. Mm. Mhm.
Lakini sasa huyu mama wakati alipata huyu mtoto, unajua ile hao watu wanakuja kutembea huku Kenya, unakuja unapatana na wao, alafu mnafanya urafiki, akishaenda haumjui na ameshaenda na hujui France.
Mhm. Mm.
Lakini huyu mtoto wakati Mungu amemsaidia amekuja amepata scholarship ya kwenda France, unajua tuseme ni kama ni Mungu tu alikuwa anamfungulia njia ya kwenda kule kwenye babake yuko.
Mhm.
Although pia hajui babake ako huko.
Okay.
Hajui.
Mm.
Alafu mama yake naye hajui mtoto alikuwa France.
Yes.
Hajui.
So does it mean kwamba labda Dan alikuwa na babake mzazi pale maeneo ya France?
No.
Mm. Hawajuani.
Wakati ule dadangu alipata scholarship ya huyu mtoto, yeye alienda kimasomo.
Mm. Mhm.
Kumaliza masomo kisha amepata kazi.
Mm.
Kwa hivyo huyu kijana bado hajui ya kwamba babake yuko kule.
Yes.
Mhm.
Hajui kabisa. Mamake ndiye ametuelezea, hata sisi wenyewe hatukuwa tunajua, mamake ndiye ameelezea haya yote.
Mm. Na vile ambavyo tunaongea sasa hivi, ulisema wewe uko na wasichana watatu. Baba yupo wa wao wasichana?
Babake tuliachana.
Mliachana. Okay.
But tunapigianga na simu.
Mnafanya co-parenting.
Co-parenting. Anaweza rudi.
Mm. So 3 million is gone. Is that what you mean? Labda milioni 1 kwa kuombewa pale na kutunza boma.
Yes.
Milioni 2 ukasema ukalifanyia nini?
Mambo unajua ni mingi na saa hii lifestyle iko juu sana.
Mm. Na wakati labda ulipata mamake Dan ambaye ni mama wa kumzaa, kuliendaje?
Tulikaa chini nikamwelezea.
Mm. Mm.
Kijana alienda but ananitumianga pesa.
Mm. Mhm.
So mi sina ukora na hii pesa.
Mm.
Mamake anajua mahali pesa inaingia.
Mhm.
Na tena unajua kutibu kidney failure
Mm.
Unajua ni so expensive.
inachukua pesa nyingi sana, kwa sababu wakati ule anaenda tu hosi peke yake unapata anatumia hata 20,000.
Mhm. Mm.
Unaona? So huyu mama kutoka wakati ule alipompata
Kuna taxi.
Mm.
amekula pesa mingi sana kufikia wakati huu, kitambo kijanake akuje kuingia Kenya tena.
Mhm.
So kuna zile pesa zenye sistangu ametumia kumtibu huyu mama. Na tena kuna jambo lingine pia hata nyinyi muangalie. Hata huyu kijana anastahili aelewe. Imagine kama tungejua huyu ni mamake, kisha tumwachilie afe, akujange kusikia tulijua mamake, kisha tukamwachilia afe na kuna pesa
Mhm.
Ingekuwa kesi ingine.
zenye alikuwa anatuma, angetuchukulia aje?
Mhm.
Hata pia yeye anastahili kushukuru.
Mhm.
Plus yeye atanirudishia pesa yenye nilimlea nayo.
Yes.
Mm. So swali ni kwamba
Ako mad about his money. What about mine?
So are you very sure kwamba huyo mama, the alleged mother wa Dan, ni mama mzazi wa kumzaa ama mlipata fununu tu mkasikia kwamba ni mamake?
I'm sure he can do DNA test.
Mm.
Yes.
Juu alituashua na akatuelezea jinsi alitupa ule mtoto, na
Mm.
Na venye
Mhm.
yenyewe kufuatilia
alifuatilia children's home.
Mm.
tukapata ni ukweli, yeye ndiye alikuwa mama mzazi wa huyu mtoto.
Mm. Mm. Mhm. So ni rumor tu, hakuna kitu ambacho kinaonyesha kwamba huyu ndiye mama mzazi wa Dan.
Let's say ni rumors kwa sababu hatujui until wafanye DNA.
Mhm. Na kwa huo muda wote Dan akiwa France, nauliza swali, kwa huo muda wote Dan aende France, kuna siku uliwahi mpigia simu ukamwambia kwamba labda mamaka amepatikana?
But to me I trust her. Sikumpigia, sikumwambia.
Mhm.
It was a surprise.
Juu sikutaka akuwe surprised akiwa huko.
Mm.
I was waiting for the right moment.
Mhm.
Yes.
So kuendelea ni vema.
So amekuja amekasirika, sasa hata hakukuwa na time. Na unajua Mamake angeni blame kumwendea huko
Mm.
Airport.
airport na nimwache na ni the real mother.
Okay, sisemi kitu. Uliniambia last time utakuja na mamake, the alleged mother wa Dan. Mbona hujakuja naye? Ama yupo njiani ama ashafika?
Anakuja.
Naomba umpigie simu kama amefika aje hapa, labda tumjue Mama Dan ambaye ni wa kuzingiziwa, sababu hakuna mtu ako very sure kwamba labda huyo ndo mamake mzazi ama ni mambo tu ya kawaida ya kubuniwa. Unajua dunia ya leo siku hizi, ukiona mtu ako na hela unaweza fanya jambo lolote kuhakikisha kwamba unapata kiwango fulani kutoka maeneo yake, sio?
But mi siwezi kula pesa ya mtoto. Siwezi kula.
Okay. Nice.
Wacha apigiwe na sister yangu. Simu yangu imezima.
Okay.
Ya, umefikia wapi Mama Dan? Okay. Uko mbali sana? Sawa, tunakungoja tafadhali. Usikawie. Haya.